Karibu katika Swahili Computer Learning Course, tukiendelea na somo letu la Microsoft Office 2013, na siku ya leo tutakwenda kuangalia vitu vitano. Kama unavyoona katika somo letu la tano leo tutakwenda kuangalia formatting text, namna gani tunaweza tukaandika katika namna tofauti tofauti kutokana na Microsoft Word ilivyo, lakini pia namna ya kuweka table, inserting table, namna ya kuweka table, lakini pia kuna inserting bullets, kwamba bullets ni nini na zinaekwaje katika Microsoft Word. Tutakwenda kuangalia swala hilo, lakini pia inserting pictures, namna ya kuweka picture, na baada ya hapo tutaangalia namna ya kuweka page number, namba katika kila karatasi. Kwa hiyo tuwe pamoja katika somo hili la computer Microsoft Word. Na katika kipengele cha kwanza cha kuformat text, hapa moja kwa moja tutakwenda kuangalia home toolbar au ribbon hii hapa ya home, na kwa namna gani tunaweza tukaitumia. Kama unavyoona katika hii ribbon ya home, hapa kuna sehemu imeandikwa font. Hii font inahusika zaidi na uandishi wa kile ambacho unataka kiweze kutokea. Kwa mfano hapa unavyoona nimeandika formatting text. Formatting text. Hii formatting text hapa, neno hili hapa nina uwezo wa kuliformat nikalibadilisha au kuweza kulipa muonekano tofauti tofauti kutokana na mimi mwenyewe ninavyohitaji. Kwa mfano nitakapotaka kuweza kufanya mabadiliko yoyote katika hili neno hapa formatting text, au niweze kwanza kuliondoa hili neno niweke kitu kingine. Kwa mfano tuandike Swahili computer learning course, Swahili Computer Learning Course. Nitakapotaka kuliformat, kuli arrange hili neno katika namna yoyote ile, la kwanza kabisa ni ku highlight. Hicho nilichokifanya hapo ni ku highlight. Unashikilia shift kwenye keyboard yako, then una press direction. Direction mishale ya uelekeo hii ambayo ipo hapa, kuna juu, kushoto, kulia na chini. Baada ya kufanya hivyo, moja kwa moja unakuja kwenye home, then hapa tunaona kuna sehemu ya kwanza imeandikwa hapa Calibri na ukiclick hapa, ukibonyeza utapata kuona kuna hii ni miandiko mbalimbali, ambapo hapa mimi nitaweza kubadilisha hilo neno langu hapo Swahili Computer Learning Course kwenda katika mwandiko wote ambao mimi naupenda hapa. Sawa. Kwa hiyo kama unavyoona, maybe tuchukue huu hapa. Kwa hiyo mimi nitatumia mwandiko huu hapo. Lakini pia kama unavyoona hili neno nilivyoandika Swahili Computer Learning Course limeweza kujigawa, yani limekwenda likatoa kipande kingine. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba ni size. Sehemu hii hapa ya pili baada ya sehemu ya kuchagua mwandiko kuna sehemu ya size. Size unataka maandishi yako yawe makubwa kiasi gani? Basi hapo ndipo unafanyaje? Unafanya ku adjust, kuweza kuangalia ni mwandiko gani au size ipi ambayo unaitaka kuweza kuonekana katika hiyo neno lako au kitu chako ambacho umekiandika. Mbele kidogo hapa kuna hii alama ni A fulani kubwa. Hii hapa A kubwa na A ndogo, ambazo yani A kubwa lakini katika size kubwa, lakini kuna A katika size ndogo. Hii hapa ni kama part ya hii sehemu ya size hapa, kwa sababu hii size unachagua namba kwamba namba ngapi, namba ngapi, namba ngapi. Lakini hapa kwenye A na B ni kwamba umeshaandika lakini hutaki kuja huko kwenye namba. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza tu hapo A kubwa ikawa inakuza yale maandishi yako, lakini ukaona hapana, haya ni maandishi makubwa sana, basi unabonyeza hiyo A ndogo, inaweza kufanyaje kupunguza mwandiko wako. Mbele kidogo sasa ndiyo kuna A kubwa na A ndogo, kwa maana hapa tunaangalia uppercase na lowercase, kuandika A kwa herufi kubwa na kwa herufi ndogo. Kwa hiyo kwa mfano mimi nimeandika Swahili Computer Learning Course, Swahili Computer Learning Course kwa herufi kubwa. Sasa nataka nibadilishe niandike kwa herufi ndogo. Hapo nitatumia lower case kama unavyoona hapa lower case. Kwa hiyo nikibonyeza lower case maandishi yangu yote yatakuwa katika herufi ndogo. Maandishi yangu yatakuwa katika herufi ndogo. Na tukiendelea mbele zaidi hapa kuna kama alama ya A lakini kama ina ufutio hapo, ni kuweza kuremove formatting.
Yaani kwamba kwa mfano ume format then unataka uondoe ile format ulioweka. Kwa hiyo nikiclick hapo itaondoa, itanipa neno langu katika namna ya kawaida kama unavyoona hapa, halijawa edited, halina urembo wowote, sawa. Kwa hiyo zile format zote nilizozifanya nikitaka niziondoe, basi nakuja hapa kwenye A, alafu kama ina kifutio fulani hivi hapa, nikibonyeza tu basi hapo moja kwa moja ule urembo wote niloweka unapotea. Lakini sasa tukija kwa kuwa sisi tunataka tuoneshane namna gani tunaweza tuka format, basi nitarudisha ule urembo wangu kwa kuclick hapo juu, urembo wangu wote umerudi, sawa. Haya, chini hapa kuna alama ya B. Hii B ni bold. Bold. Unapoclick neno B inavimbisha maneno yako. Yaani kwa mfano ngojea hapa hapa chini tuandike kitu kingine kipya. Let's say tuseme formatting text, formatting text. Neno hilo formatting text. Tunataka tuliformat hili neno. Aha. Na kama unavyoona hapo formatting text, neno hilo nimeweza kuliandika hapo. Sasa hapa nikija kwenye hapa sehemu iliyoandikwa bold, baada ya ku highlight, kumbuka ku highlight ile neno ku highlight hapo nimesema unabonyeza shift alafu unashikilia direction. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye home then unakuja bold. Ukibonyeza bold utaona maneno na vimba. Lakini pia mbele yake kidogo kuna italic. Hii italic yenyewe inalaza, inafanya maandishi ya lale kidogo kama unavyoona hapo. Wanaongeza size ili neno liweze kuonekana vizuri. Unaona hapo. Kwa nikipress italic mara ya kwanza inarudi kama kawaida, nikipress mara ya pili ina lala. Mbele kuna kama U ambayo ina mstari kwa chini. Hii ni underline ambapo hapo nikiclick basi maneno yangu yote yanakuwa yanapigiwa mstari. Lakini pia inayofuata hapa kuna alama hii hapa ya B ambayo imekatwa. Unaona hapo nikiclick hiyo B inakata yale maandishi ambayo nimeandika. Na hiyo hapo kama tulivyoona mpaka hapo ni namna ya kuweza kuformat maandishi ambayo umeweza kuandika katika Microsoft Word. Kwa hiyo hiyo ndiyo formatting. Lakini pia kuna vitu kimoja hapa ambacho nataka pia ni kiweke wazi, na actually si kimoja, ni kama viwili vitatu. Kuna cha kwanza hapa, hii hapa tunasema ni style, ni kama style ambayo unataka maandishi yako yawe kama unavyoona hapo. Kila ninavyojaribu kupita katika aina fulani ya uandishi, basi inatupa style ya neno kuweza kutokea kama unavyoona. Lakini pia baada hapo kuna hii hapa A, alafu ina kama ufito fulani ambao unakuwa na rangi hapa, una rangi ya blue. Hii ni rangi ya blue ni kwa sababu nimeseti mimi kwamba automatically niletee rangi ya blue, lakini unaweza kubadilisha rangi yoyote unayotaka. Pale utapotaka kuweza kubadilisha maandishi, rangi ya maandishi, basi unabadilisha kwa kutumia namna hii hapo. Kwa mfano nataka nibadilishe maandishi yangu yote hapo, kwanza na highlight, shift then na bonyeza direction. Baada ya hapo nakuja hapa kwenye hii hapa A nabonyeza hapo, basi na uwezo wa kubadilisha rangi yoyote. Kwa hiyo hiyo ndiyo formatting text. Na sasa tunaingia kwenye kipengele namba 2 ambapo hapa tunakwenda kuangalia namna ya kuweza kuinsert a table, namna ya kuweza kutengeneza table. Table kwa Kiswahili tunasema ni jeduari. Namna gani tunaweza tukatengeneza jeduari. Sasa hii kazi ya kuweza kuweka jeduari katika kazi yetu ya Microsoft Word inafanyika kwa kwenda katika sehemu ambayo imeandikwa insert. Katika hizi toolbar hapa kuna sehemu hapa imeandikwa insert. Then tutakapo click insert, hapa chini tunaona table. Tukiclick neno table, basi moja kwa moja itatokea hiyo table ambayo hapo hii itatusaidia sisi kuweza ku arrange table yetu. Na kama unavyoona hapa, nikiweza kusogeza hii mouse yangu hapa kwenye hii table, inajaribu kunichorea huku table yangu. Na kikubwa kinachotakiwa kuzingatiwa hapa ni idadi ya row zako unazotaka kuziweka na idadi ya column. Kwa mfano nataka nitengeneze table ambayo ina row, kwanza niweze kufanua row Ni mistari ambayo inatoka kulia kwenda kushoto au kushoto kwenda kulia, na column ni mistari ambayo inatoka juu kwenda chini. Kwa hiyo kwa mfano nataka mistari inayotoka juu kwenda chini iwe 10, iwe 10 ya, lakini hapa mwisho ni 8. Sawa, kwa hiyo mistari 8 ya kwenda chini kama mnavyoona hapo, lakini pia nataka mistari 4 au sio mistari 7 au 8 ya mistari 8 kwenda chini, mistari 8 kwenda kushoto. Kikubwa kinachotakiwa kuzingatiwa hapa ni arrangement unayotaka kuiweka. Arrangement yako ndiyo muhimu zaidi. Kwa hiyo hapo unaweza kuselect kama hivyo, na baada ya kuweza kuselect kama nilivyoselect, utabonyeza enter au uta click hapo, uta right click, left click kama kawaida. Baada ya hapo table yako itakuwa imeweza kutokea. Sasa kwa mfano unataka kuweza kuongeza, umeona kwamba hizi column 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hazitoshi, kwamba unahitaji kuongeza hapa mbele column nyingine, unafanyeje? Naam, so sasa hapo kikubwa kinachofanyika ni kwamba utakuja hapa kwenye hii column ya mwisho hapa ya 8, na baada ya hapo utasogeza hii mouse yako hapa kwenye huu mstari, kwenye mstari kingo ya hiyo column ya 8. Baada hapo uta right click. Utakapo right click itatokea option kama hii hapa, na baada ya hapo utakwenda sehemu imeandikwa insert. Utakapofika kwenye insert itakupa machaguo kwamba je, unataka ku insert, una insert column to the left, hiyo column utakayoongeza hapo ikae upande wa kushoto huku, au hiyo column ikae upande wa kulia wa hiyo table, au hiyo column ikae au ni row, unataka kuongeza row, row kama nilivyosema row ni mistari ambayo inatoka kushoto kwenda kulia, au row iwe ni juu au row iwe chini, au unataka kuinsert a cell. Sasa hapa sio kwa tunataka tuongeze column nyingine, basi tuta click insert column to the right. Kwa utakapobonyeza hapo utaona kwamba zimeongezeka sasa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Umeona hapo zimeongezeka zimekuwa 9. Lakini pia unapotaka kuongeza hizi rows, sasa tunakwenda kuangalia jinsi ya kuongeza rows. Kwa mfano hii row hapa ni namba 1, hapa namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8. Oh, lakini sisi tunataka tuweke namba 9, labda namba 10, namba 11 na kuendelea. Kwa hiyo kinachofanyika hapa kikubwa, unakuja hapa kwenye kingo ya hii hapa row yako ya mwisho kabisa namba 8. Baada hapo uta right click, utakuja insert. Insert, baada hapo utasema insert row below. Ongeza row nyingine kwa wapi? Kwa chini. Moja kwa moja itaongezeka nyingine hapa, na utaweza kuandika namba yako kama ni 9, na utaendelea hivyo hivyo. Kama unataka kuongeza row nyingine, basi utabonyeza hapo insert row below, utabonyeza itaongezeka row nyingine. Na hiyo ndiyo kwa ufupi namna ya kuweza ku insert table katika kazi ya Microsoft Word. Sasa tunaendelea na sehemu yetu ya tatu, ambapo hapa tunakwenda kuangalia namna ya kuweza kuinsert bullets. Bullets ni kitu gani? Bullets hizi ni alama ambazo zinatumika katika kufanya listing au kuweza kuorodhesha vitu. Kwa mfano, umepata kuona sehemu mbalimbali kwamba kuna listi ya vitu, kwamba maybe labda ni mpishi umeweka orodha ya vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya chakula, au ni shughuli yoyote ambayo sasa unataka kuweka orodha ya vitu ambavyo unavihitaji. Mara nyingi orodha huwa inakuwa si lazima sana iwe ni namba, lakini huwa unaweka alama, unaweza kuweka alama. Kwa mfano, unaweza kuweka nukta, unaweza kuweka vibox, unaweza kuweka stars, vyovyote. Sasa kwenye Microsoft Word 2013 hapa hizo bullets zinapatikana katika sehemu ambapo tunasema ni sehemu ambayo ina deal na paragraphs, hapo kwenye paragraph ambapo ni hapa juu sehemu ya kwanza kabisa, ambapo ukisogeza tu mouse yako utaona imeandika bullets. Unaona bullets. Sasa hapa tukiclick hapa kwenye hiyo sehemu ya bullets, moja kwa moja hapa tutapata kuona option mbalimbali, bullet mbalimbali ambazo zipo hapa. Kama unavyoona kuna alama ya nukta, kuna alama hiyo hapo, kuna alama hiyo Kama unavyoziona hapo, na endapo let's say mimi nichague hii hapa, ona hapo. Kwa hiyo hapo nikisha click basi hiyo alama moja kwa moja inakuwa tayari hapo katika Microsoft Word yangu. Sasa uzuri wa hizi bullets ni kwamba endapo nimesha select hii bullet hapa, baada ya kuselect tu hii bullet hapa, endapo nikataka niongeze kitu kingine, nikipress enter, kwa maana nataka niandike kitu kingine, basi itajitokeza kwa chini, itajitokeza kwa chini kama unavyoona hapa, ni press enter imejitokeza. Let's say naandika labda hapo inserting bullets, let's say niandike formatting text, formatting text, text kingine labda pictures, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni katika namna hiyo, unaandika kitu then baada hapo unabonyeza enter, unaandika kinachofuata. Na bullets kama unavyoona hapa, machaguzi ya bullets yapo mengi hapa. Unaona kuna bullet hiyo hiyo, kwa hiyo unachagua bullet, aina ya bullet yoyote ambayo unataka. Unaona, kwa mfano nimebadilisha hapo, nimeweka alama ya tiki, naweza nikabadilisha tena nikaweka alama hii hapo, kutegemeana na mimi mwenyewe ninavyopendelea, mimi mwenyewe ninavyoona. Lakini pia kama unavyoona hizi bullets zenyewe unaweza pia ukaongeza size ya bullet, kwamba bullets zangu nataka zionekane kubwa, kwa hiyo unaongeza size kama tulivyofanya kwenye tulivyokuwa tukiformat hapo nyuma kidogo, tulivyokuwa tukiformat. Unaweza kubadilisha rangi, unaweza ukafanya vyovyote kwa kweli kama tulivyokuwa tukifanya katika sehemu iliyopita ya formatting text. Na kwa ufupi kabisa, hiyo ndio namna ya kuweza kuinsert bullets katika Microsoft Word. Na sasa tuone namna ya kuweza kuinsert pictures, namna ya kuweka picha katika kazi yako ya Microsoft Word. Katika kuweza kufanya insertion ya pictures katika Microsoft Word, hapa kikubwa kabisa kinachofanyika ni kwamba unakwenda kwenye sehemu ya insert, kwenye toolbar ya insert na ku click hapo, au kwa wengine ambao ipo automatic, basi unakwenda moja kwa moja sehemu ambayo imeandikwa pictures. Pictures kama unavyoona hapa kwangu imeandikwa pictures, lakini kwa wale ambao wanatumia Microsoft 2007, kuna sehemu imeandikwa insert a picture or insert a clip art, ni sehemu ile ile ambayo unaweza ukapata picha pia. Sasa hapa utakapobonyeza, utakapo click hapa kwenye pictures, moja kwa moja itakupeleka kwenye mafaili yako ya kwenye kompyuta ambapo wewe umeweka picha zako au umeweka kazi yako, kwa maana labda unaandika documentary kuhusiana na kazi fulani ya kompyuta, basi unataka kuweka picha pale kuonesha labda mazingira. Kwa hiyo utaibonyeza ile picha, baada hapo utabonyeza hapa ambapo imeandikwa insert. Ukibonyeza insert moja kwa moja ile picha yako itaonekana hapa kwenye kazi yako kama unavyoona hapo nimeweza kuinsert picha. Lakini pia kwamba baada ya kuinsert picha inaweza ikatokea katika namna ambayo wewe mwenyewe hukutegemea. Labda kwa mfano kama mimi hapa nitegemea itakuwa ni ndogo ndogo tu, lakini imejaza ukurasa mzima. Sasa nafanyeje kuweza kuipunguza? Na kuja hapa, muona hapa hii mouse yangu inavyobadilika. Ehe, nashikilia hapo na right, left click, then baada hapo napandisha juu kuweza kupata muonekano ambao utakuwa ni na uhitaji. Na kwa hiyo hapo unaweza ukaipunguza, yeah. Na hii pia inafanyika pia kwa upana hivi, pia unaweza kupunguza upana, urefu na upana. Yeah. Kwa hiyo hapo unapunguza hivyo, na hapo picha yangu tayari nimeshaiweka. Let's say nataka hii picha yangu sasa ikae katikati, maana hapa unaona imelala upande wa kushoto kidogo, basi nakuja kwenye home na click hapa center, picha yangu inaweza inakaa katikati. Lakini pia nikitaka pia ilale upande wa kulia nabonyeza hii hapa sehemu kwenye paragraph. Hii paragraph ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwa kweli katika kazi za Microsoft Word. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa, kama unavyoona ndugu mtazamaji, ni kwamba hivyo ndio namna ambavyo tunaweza kupangilia na kuinsert picha katika kazi yetu ya Microsoft Word. Na tukimalizia katika sehemu ya mwisho ya kuinsert page number Kuweza kuweka page number. Hapa moja kwa moja tutakwenda kuona ni kwa namna gani tunaweza tukaandika page number au tukaweka page number katika kazi yetu ya Microsoft Word. Na hii hapa inafanyika pale ambapo kwamba tumeshaandika kazi yetu, tumeshaweka kila kitu, tumesha format, tumeshaweka picha na kila kitu kinachohitajika. Sasa katika hatua za mwisho kabisa ni kuweza kuweka page number. Sasa hii inakuwa vipi? Moja kwa moja hapa ngoja niweze kuweka kazi yangu. Naam, kama unavyoona hapa, hii ni kazi ambayo nimeandika, ni mtihani huu wa Kiingereza. Sasa mtihani huu nataka niupe namba, kila page niweze kuipa namba. Na hapa kidogo ngoja niweze kuzoom ili kuonekana vizuri ya, kama unavyoona hapo, huo ndo mtihani wangu wa Kiingereza hapo nimeweza kuandika, lakini ukiangalia vizuri hizi karatasi hapa au hizi page hapa hazina namba. Hazina namba. Tunaweza kuweka vipi namba? Hii kazi inafanyika kwa kuweza kuelekea hapa kwenye toolbar ya insert, hapa kwenye tool ya insert. Then baada ya hapo tunakwenda kulia, tunaenda kulia ambapo hapa kumeandikwa page number kama unavyoona hapa, add page number. Then hapo tutakapo click itatuambia namba hiyo tunataka tuweke wapi, top of the page, juu ya page, bottom of the page, chini ya page. Na uzuri pia kwamba inakuonesha hapa, kwa mfano ukiweka juu ya page ikae upande upi, kulia, katikati au kushoto. Na pia hapa utakapobonyeza on the bottom, uta click kwenye bottom, unataka kwamba hiyo numbering ifanyike chini ya karatasi yako, lakini upande gani, wa kushoto, katikati au kulia. Unaona ya. Kwa hiyo hapa mara nyingi kwa kazi hizi kama za mitihani na nini huwa tunaweka chini page, bottom of the page, lakini pia inakaa katikati. Na kama unapobonyeza, utakapobonyeza moja kwa moja namba zitajitokeza hapa chini, namba zitajitokeza hapo chini kama unavyoona hapo. Na baada tu ya kuweza kufanya hivi, basi hapo inakuwa moja kwa moja umesha insert number. Cha muhimu zaidi baada ya hapo ni kuweza kusave, kazi yako. Unabonyeza control S, control S. Baada ya hapo una save kazi yako. Na baada ya kusave hapo, kama unavyoona sasa muonekano wa kazi yangu utakuwa ni kwamba una namba kama unavyoona, namba moja na ya kama hivyo, namba mbili na kuendelea. Baada ya hapa tunasema hakuna la ziada katika somo letu hili la leo la kuweza kufanya vitu hivyo vitano vikubwa ambavyo tumevionyesha hapo. Cha kwanza tumeformat text, cha pili tume insert table, cha tatu tume insert bullets, na cha tano hapo tumeweza ku insert page number. Nipende kuwakaribisha tena katika video yetu inayofuata ambapo tutajifunza vitu vingi zaidi kuhusiana na Microsoft Word. Na pia vile vile usisahau kusubscribe katika channel yetu hii, lakini pia vile vile uweze ku like katika video zetu ambapo tunaamini kabisa utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na Microsoft Word. Pia vile vile usisahau kuweka comment yako kwa suala lolote ambalo unahisi labda hujalielewa au unahitaji ufafanuzi zaidi, tuko kwa ajili yako. Nipende kuwashukuru sana na asanteni sana.